Sana kwa ajili ya kuweza kujitambulisha, msikilizaji aweze kufahamu wewe ni nani na uko hapa leo ikiwa tumeanza rasmi nafikiri wiki ya maji. Karibu sana kwa utambulisho.
Asante ndugu mtangazaji, kwanza nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii kuja kuzungumza na wadau wetu, wateja wetu, wananchi wenzetu wa Kahama kuhusiana na huduma zetu za maji. Kwa majina mimi naitwa John Matoke Mkama, ni afisa uhusiano wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Kahama. Kipekee na kama unavyofahamu, tukianzia kule Simanjiro mkoani Manyara ambapo leo kuna makamu wa rais anazindua rasmi siku ya wiki ya maji, maadhimisho ya siku ya wiki ya maji duniani, lakini kipekee kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo nimekuja mbele ya maiki zako, mbele ya studio yako, lakini mbele ya wateja wetu na wakazi wa manispaa ya Kahama kuwajuza ni vitu gani vya msingi tunaenda kuvifanya wakati huu wa maadhimisho ya wiki ya maji. Tunapozungumza maadhimisho ya wiki ya maji, kimsingi ni muda wa siku takriban 6 ambazo zinaanza kesho tarehe 6 mwezi wa 3 mpaka tarehe 22 mwezi wa 3 ambacho kitakuwa ni kilele, na tayari viongozi wetu wa kitaifa wameshafanya uzinduzi leo kuashiria kwamba kesho rasmi shughuli ya maadhimisho ya wiki ya maji inaanza.
Sawa, labda pengine Bwana Mkama, kwanza ni kushukuru sana pia kwa kuitikia wito kama ulivyosema wewe. Umeanza kwa kunishukuru kwa kufika hapa. Kuna kitu ambacho kuna mtu kabisa leo inaweza kuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kusikia neno wiki ya maji. Na tunafahamu kwa uelewa wangu kwamba mara nyingi tumekuwa tukiazimisha wiki ya maji, maana yake naweza nikahesabu hii na kwa mwaka inatokea mara moja. Maana yake tunaweza kusema ni mwaka hadi mwaka, kwamba tuamini tangia tulivyoazimisha wiki ya maji mwaka 2021 na leo tunakutana mwaka 2022, maana yake kuna mwaka mmoja hapa katikati na yako mengi ambayo yamefanyika. Karibu kwanza tuanzie hapo, maana halisi ya neno wiki ya maji ina fursa zipi pia kwa mteja wako?
Tukianza na tafasiri halisi ya wiki ya maji ambayo inaadhimishwa duniani kote, na sisi kama sehemu ya dunia, Tanzania ni sehemu ya dunia, lakini kwa kipekee Tanzania sisi wasimamizi wa Wizara ya Maji, kwa maana ya rasilimali za maji nchini, na sisi tunaungana na dunia kuadhimisha wiki ya maji. Na katika wiki ya maji tunakuwa na tafakuri ya kina kwa maana ya kauli mbiu ambayo inabeba zana nzima ya wiki husika. Na kwa mwaka huu tumepewa kauli mbiu inayosema maji chini ya ardhi, hazina isiyoonekana kwa maendeleo endelevu. Tafasiri yake ni nini? Tafasiri yake ni kwamba ndani ya kipindi cha wiki moja sisi wasimamizi wa rasilimali za maji nchini tutajikita kwa namna ya kipekee kuelimisha umma namna gani hii rasilimali ya maji ambayo iko chini ya ardhi isiyoonekana ambavyo inaweza ikatumika kikamilifu katika shughuli za maendeleo ya kijamii. Ndio maana kauli mbiu inasisitiza maji chini ya ardhi ni kweli ni rasilimali isiyoonekana. Ukiachilia hii kidogo tu ambayo tunaiona hapa, unasema water table, unaona kuna maziwa, kuna mito, kuna mabwawa. Hiyo ni sehemu tu ya maji, lakini maji yenyewe kimsingi yako chini ya ardhi. Kwa hiyo kwa wakati huu kuanzia kesho mpaka tarehe 22 tunatumia nafasi hii kuwaelimisha wateja, wadau kwa namna gani maji ambavyo yalivyo muhimu katika shughuli za maendeleo, ili kwa pamoja hii rasilimali isiyoweza kuonekana, moja, tujiwekee utaratibu mzuri, tuendelee kujiwekea utaratibu mzuri wa kuilinda na kuithamini, ili haya maendeleo endelevu tunayotamani kwa kila mtu tuweze kuyafikia. Ni ukweli usiopingika kwamba bila maji shughuli nyingi nyingi nyingi, na inawezekana hata shughuli mojawapo isiweze kufanyika. Hutaweza kufuga, hutaweza kulima, hutaweza kufanya shughuli za viwandani, shughuli za nyumbani zitasimama na kadhalika. Sijajua kama shughuli za hapa studio zinaweza zikakwama kwa Kwa kukosekana kwa maji, lakini obviously itakuwa hivyo ya.
Inawezekana.
Kwa hiyo hii rasilimali ya maji kwanza ni rasilimali adimu, ni rasilimali adimu. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, lakini ambacho kinaongozwa na wiki yenyewe, tujitafakari kama Watanzania, tujitafakari kama Wanakahama, kwa namna gani mtu mmoja mmoja anavyoithamini na kuilinda hii rasilimali ya maji ambayo iko chini ya ardhi, ambayo pengine si kila mtu anaweza akaiona ipo ya ukubwa kiasi gani na inaweza ikatutosheleza kwa muda gani. Tunajiwekea msimamo kwamba kila mmoja achukue jitihada za kuilinda na kuithamini hii rasilimali ya maji ambayo kimsingi haiwezi kuonekana kwa kila mtu, otherwise kwa watu ambao wanaifanyia kazi. Na ndio maana kwa maana hatuwezi kufanya kazi kwenye sekta ya maji wote, sisi ambao tuna wajibu huu wa kuisimamia sasa tunawaeleza umma, tunawafahamisha umma, tunausisitiza umma kwamba hii rasilimali isiyoonekana ni muhimu kwa maendeleo yetu. Tuna wajibu wa kuilinda na kuithamini kwa namna yoyote na kwa nguvu ya kila mmoja wetu.
Sawa, asante sana kwa ufafanuzi huo mzuri, na hapa nilitaka kujua hiyo kwamba tulikuwa tunaitafuta maana halisi ya wiki ya maji, lakini tukaja pia kujua kwamba majukumu yapi ambayo yanafanyika. Nafikiri umekuja nayo sawa sawa.
Yeah.
Kuna kitu sasa ambacho nataka pia turejee.
Naam.
Nafikiri imani yangu kubwa, kumbukumbu zangu kama ziko sawa sawa, tulikutana hapa mwaka jana kwenye kipindi kama hiki kuelekea maadhimisho haya ya wiki ya maji, na tuliweza kubaini baadhi ya changamoto ambazo zikuwepo pamoja na mafanikio ambayo yamefanywa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira kwenye wilaya yetu ya Kahama.
Naam, naam.
Hasa sasa tukizungumzia upande wa manispaa ambapo nyinyi mko mnahusika na jambo hili. Labda pengine kwa mwaka huu mmoja tukikutana pia leo hii ni mwaka mmoja, changamoto ambazo tulizibaini ikiwemo baadhi ya maeneo kuto kufikiwa na huduma hii ya maji, lakini pia tukuja tukabaini vitu vingine kwamba kulikuwa na kero ndogo ndogo ambazo zinajitokeza wakati wa usomaji wa mita. Maana yake kwamba baadhi ya wateja walikuwa wanalalamikia malimbikizo ya bili ya maji, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo tulikuja tukaona ni changamoto kwamba nyinyi kama KUWASA mlieleza kwamba kuna watu wamekuwa wakiharibu miundombinu kwa makusudi kabisa, kwamba anakusudia, kuna wengine wanachepusha maji. Leo tukiwa ndani ya mwaka huu mmoja sasa, pengine tathmini hasa ya changamoto hizo na mafanikio hayo mlivyofikia yakoje sasa, tukija tunakutana hapa pia kwamba ikiwa ni mwaka mmoja, mmefikia wapi, mmetatua kwa sehemu gani?
Ni kweli ndugu mtangazaji. Kimsingi pamoja na ujumbe tunaotembea nao kwa mwaka mzima, lakini msisitizo wake unaanza ndani ya wiki moja. Msisitizo unawekwa kwamba sisi wasimamizi wa sekta ya maji nchini, kwa maana ya sisi KUWASA, tufanye tathmini ya mafanikio na changamoto ambazo tumezipitia ama kuzifikia kwa muda wa mwaka mmoja, lakini namna gani kauli mbiu husika tukavyoenda nayo kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Kimsingi kama unavyosema, kuna baadhi ya maeneo bado yalikuwa hayajapata huduma, lakini kama leo tunavyozungumza, maeneo hayo baadhi yamefikiwa na huduma na mengine yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji ili yapate huduma. Maji katika eneo la Masaki kuelekea Sofi na upande wa Nyashimbi, sasa hivi huko huduma inapatikana. Tulikuwa tuna shida ya huduma ya maji Mondo, huduma inapatikana. Tulikuwa tuna baadhi ya maeneo ya Kagongwa Isaka, huduma inapatikana kwa wingi kabisa. Tulikuwa tuna shida ya maji Mwime Machimboni kule, huduma inapatikana. Tulikuwa tuna maeneo ya Busoka, huduma inapatikana. Na tunavyozungumza kuna mradi mkubwa wa Ngogwa Kitwana unaendelea kutekelezwa. Hivi karibuni utaanza kutoa maji, na chini ya rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, chini ya jitihada zake tunaona sasa hivi tuna mradi tunaotekeleza wa Mwime takriban milioni 500 utaenda kunufaisha watu takriban 4,008 hivi, na tayari upo katika hatua nzuri ya utekelezaji takriban asilimia 70-80 hivi ya utekelezaji. Ni matumaini yetu kwamba mradi huu inapofika mwishoni mwa mwezi huu, wa baadhi ya watu wataanza kunufaika na mradi wa maji.
Jitihada za kuendelea kutoa huduma kwa maeneo ambayo hayajafikiwa bado zinaendelea. Tunategemea kuanza kutekeleza mradi kwenye kata ya Isagee. Hatua za manunuzi zimeshafanyika na hivi karibuni mkandarasi ataingia site kwa ajili ya kutekeleza mradi. Kiinza huku tunategemea kupeleka huduma ya maji na maeneo mbalimbali watu wanaendelea kunufaika na huduma. Lakini mpaka tunazungumza hapa mwaka 2020 tulikuwa na takribani wateja 22,000, lakini leo unavyozungumza hapa tuna wateja 24,000 kama na 800 hivi. Wateja karibia 2,000 wameendelea kunufaika na upatikanaji wa maji safi na salama kutoka KUWASA kupitia mradi wa maji wa Ziwa Victoria. Nitumie fursa hii kwamba kwa wale bado ambao bado hawajapata fursa nzuri ya kunufaika na mradi, huduma ya maji ipo, inapatikana kwa bei nafuu. Si busara bomba linakupita pale mbele alafu unakuwa unaliangalia tu. Jitokeze, tumia fursa hii ya wiki ya maji kuja kuomba huduma na tunakuhudumia papo kwa papo. Narudia, tumia fursa hii ya maadhimisho ya wiki ya maji yanayoanza kesho. Fika kwenye maeneo yetu, baadaye nitakutajia, utafika ofisi zetu, lakini na maeneo mbalimbali ambayo tumeyaspoti kama itakuwa ni meeting point na wateja wetu. Utapata huduma kwa njia rahisi sana. Hata kwa wale ambao wamesitishiwa huduma, tunawaalika. Tumeboresha na tumepunguza masharti ya upatikanaji wa huduma kwa wale waliokatiwa. Hatakuwa na tozo katika msimu huu wa wiki ya maji. Wewe beba hela yako unayodaiwa ama sehemu ya hela unayodaiwa, lipa, tufikie, tunakuhudumia papo kwa papo na utaanza kunufaika na hii huduma. Na unaweza kuona hizi faida za wiki ya maji. Baada ya wiki ya maji utarudi kwenye utaratibu ule ule kwamba kama umekatiwa utarudi utalipa unachodaiwa, lakini pia utalipa na faini ya kurejeshewa huduma. Sasa kwa yes.
Sawa sawa, labda hapo tuweke wazi kwamba kuna kitu ambacho nakizungumza kwamba kuna faida hiyo ndani ya wiki ya maji kwamba ni pale mteja pia ambapo alikatiwa huduma, alisitishiwa huduma hii ya maji, sasa anaweza akairejesha kupitia wiki hii, kwa maana yake kwamba kuna hati punguzo, ndio tafsiri yake, si ndio?
Na hakuna hati punguzo, kuna msamaha kabisa wa tozo la faini.
Kuna msamaha.
Ya, sio hati punguzo, kuna msamaha. Hata unasema punguzo maana yake unalipa sehemu, hapana. Hatutozi kabisa ile faini ya kurejeshewa huduma. Na hii ni kwa wateja wote ambao wamesitishiwa huduma. Hata kama umesitishiwa huduma leo, wewe kesho jitokeze, njoo ofisini kwetu ama kwenye vituo vyetu ambavyo vitakuwa vimezagaa mitaani. Wewe lipa, lete stakabadhi, tunakurejeshea huduma papo kwa papo. Na kipaumbele kitakuwa kwa kweli kwa watu ambao watajitokeza na kutumia fursa hii katika kurejesha huduma. Tukirejea kwenye swali la msingi la kwanza kwamba kwa upande wa huduma ya usafi wa mazingira tunasemaje?
Ndio.
Kimsingi tunasema sawa sawa, tunasema vizuri.
Karibu sana.
Kama unavyojua na kama ambavyo nishajitokeza mbele ya maiki hizi, mbele ya studio yako, nikielezea uwepo wa mradi wa usafi wa mazingira, kwa maana ya sasa kwamba mamlaka yetu inatoa hii huduma ya usafi wa mazingira kwa kutumia vyombo vyake, kwa maana ya magari. Tunayo magari mawili yenye ujazo tofauti tofauti. Tuna gari moja kubwa lenye ujazo wa mita za ujazo 10,000 kwa maana ya mita cubic 10, lakini pia tuna gari lenye ujazo wa mita za ujazo 5,000 kwa maana ya mita cubic au unit 5. Magari haya yanatoa huduma katika manispaa yetu ya Kahama kwa wateja na wadau mbalimbali wanaotumia huduma zetu. Na kimsingi ukiangalia vizuri jina la ofisi yetu, jina la taasisi yetu ambayo inaitwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira. Kimsingi tunapozungumza usafi wa mazingira tunamaanisha uondoaji wa maji taka. Kwa nini tunaondoa maji taka? Asilimia 80 ya maji yote yanayotumika ama ya maji yote tunayofikishia wateja wetu yanabadilika kuwa maji taka. Utachukua maji utaenda kuoga yakiwa masafi, asilimia 80 ya yale maji yanabadilika yanakuwa maji taka. Utachukua maji utaenda kufulia nguo zako, yale maji yatabadilika kuwa maji taka. Kadhalika na matumizi mengine, utaosha vyombo, utapikia, utafanyeje, yale maji yote kwa mujibu wa sheria ya maji namba 5 ya mwaka 2019 ni wajibu wa mamlaka za maji kuhakikisha kwamba hayo maji yanaondolewa Na yanahifadhiwa kwenye maeneo maalum. Kimsingi kwa manispaa ya Kahama tunalo eneo maalum, kwa maana eneo la kumwaga maji taka. Eneo la kumwaga maji taka liko kwenye kata ya Busoka. Eneo liko pale, eneo zuri, limejengwa kisasa, na tunatumia fursa hii kuwakaribisha watu wote wanaonisikiliza kutenga muda wa kutembelea eneo na kujifunza shughuli mbalimbali zinazofanyika pale. Lakini pia tunao wadau wetu, tunafanya kazi na wadau. Tunao wadau ambao pia wanatoa huduma hii.
Mkama, kabla hatujaondoka hapo, kwamba tunakaribishwa sisi wadau na wananchi kwa ujumla, wadau kwamba kufika pale kwa ajili ya kutembelea kuona shughuli ambazo zinafanyika. Ni shughuli zipi? Na tunaambiwa kwamba ni eneo la maji taka. Kuna shughuli zipi ambazo zinaendelea pale? Ni za kiuchumi, ni za nini?
Ukiona ile neno, na ndio maana katika mazungumzo yangu yote ni mara chache sana nimetaja neno maji taka. Nimesema usafi wa mazingira. Ni kwa namna gani maji tunayotoa nyumbani kwako yakiwa machafu, na pengine hata wewe mwenyewe uliyachafua utamani tena kuyaona yale maji, sisi tunayaondoa kama wajibu wetu na kuenda kuyatunza. Kwa hiyo ninachowakaribisha ni kuenda kuona namna gani maji yale tukishaondoa nyumbani kwako tunayapeleka sehemu maalum na kuanza kuyachakata, sawa, na hatimaye tena kubadilika yale maji kuwa maji yenye manufaa kwa jamii. Kwa hiyo shughuli zinazofanyika pale ni za utunzaji wa haya maji na fursa zilizopo kwa kutumia yale maji kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Na waalika wafike ofisini wajiorodheshe, naweza mkaja kama kikundi ama mtu mmoja mmoja, twende kwenye hilo eneo, tutumie fursa hii kwenda kwenye hilo eneo, mjifunze namna gani tunavyoondoa yale maji. Usiishie tu kuita gari ya maji taka, na uje uchukue maji taka, ama kwa Kiswahili rahisi kwamba uje shimo langu limejaa.
Shimo langu limejaa.
Shimo langu limejaa. Sasa shimo likijaa, gari likija likichukua ule mzigo linaupeleka wapi? Ni manufaa gani yaliyopo baada ya kule mzigo umepelekwa kwenye sehemu maalum ya kuchakata hayo maji taka? Hicho ninachokaribisha watu wafike waone namna mamlaka ya maji inavyofanya kazi katika kuchakata na hatimaye kufanya maji taka hayo unayoyaona kuwa fursa za shughuli kimaendeleo.
Sawa sawa, bado wakati pia mimi mwenyewe natamani kwenda kufanya utalii hapo kwenye hilo eneo, kwamba na bahati nzuri umeweka wazi kwamba tukifika ofisini iwe kwa mtu mmoja mmoja individual, ama kama ni kikundi tunaweza tukaenda pale.
Yes.
Natamani sana nifike na
Na itakuwa ni chachu sana, kwa sababu sasa hivi ni manispaa.
sawa.
Utiririshaji wa maji ovyo ama maji taka ovyo kwa kweli tena sio utamaduni wetu wa kimanispaa. Tuje tuone, lakini pia iwe chachu ya namna gani tutaweza kwa pamoja kuutunza mji wetu kaendelea kuwa mji wa kisasa, mji ambao unakubalika kwa wageni na wenyeji kukaa bila bugu za aina yoyote.
Sawa, afisa, kwa kifupi zaidi, kwa kifupi sana, pengine ningetamani kujua umetugusisha tu kidogo kwamba maji taka yanabadilika kuja kurudi pia kufanyika kwenye shughuli zingine za kimaendeleo walau
Nimetoa mwaliko kwa sababu ni somo pana, ndugu mtangazaji, ni somo pana, na provided mimi niko hapa na nimeshatoa mwaliko kwa mtu mmoja mmoja ama familia ama kikundi cha watu ama wanafunzi.
Ndio.
Njooni muone tunavyosema maji taka yanabadilika kuwa fursa, yanabadilishwa wapi? Nimetaja eneo liko Busoka, wataalamu wapo, mifumo imejengwa ya kisasa kabisa, na ni nini kinachotoka baada ya maji taka kubadilika kuwa fursa? Mje muone, mtembelee, na iye tuendelee kuelimishana kuona kuna fursa ndani ya fursa.